Mambo vipi? Watazamaji wangu wa Movie Recap Swahili, ninawapenda ile noma noma yani, kwa sababu ninyi ndo mnaotupa nguvu ya sisi kuendelea kufanya kazi kwenye channel hii. Sasa leo ninawaletea filamu moja ambayo ni filamu nzuri sana. Ina mapenzi humo ndani yake, lakini ni ya comedy pia. Kuna msichana mmoja kwenye hii filamu ambaye anajifanya yeye ni cyborg, au anajichukulia yeye amefanana na cyborg. Kwa wale wakongwe wenzangu, nadhani mtakuwa mnakumbuka movie ya Cyborg. Watoto wa 2000 mtusamee kwanza. Lakini kanazani kenyewe kanaishi kwa kutumia betri na hakawezi kuishi kwa kula chakula. Oya, isiwapotezee muda, kabla ya yote hakikisha umesubscribe kwenye chaneli yetu, kwa sababu 80% ya mnaoangalia hamja subscribe. Imagine watu 80% ya mnaoangalia video zetu hamja subscribe. Hakikisha una subscribe. Nataka mwakani tufike milioni 1, mwakani tumalize milioni 1, mpaka mwaka unaisha mwakani tu tumefika subscribers milioni 1. Sasa nisiwapotezee muda, twenzetu moja kwa moja kwenye filamu. Sasa filamu karibu hii yote inaonekana inafanyika kwenye eneo la Milembe. Kizungumzia Milembe maana yake hospitali ya vichaa. Filamu hii inamfuatilia dada mmoja anaitwa Cha Yangun ambaye anapoteza uhalisia wa ubinadamu. Huyu dada alikuwa anafanya kazi kwenye kiwanda cha kutengeneza redio. Yang Jun akaanza kuamini kwamba yeye ni cyborg. Yaani akaanza kuamini ghafla tu kwamba yeye ni cyborg. Na ili aweze kuishi hahitaji chakula, anahitaji kutumia betri. Na sasa akiwa bado kwenye kiwanda hiki cha kutengeneza redio, akaanza kujikata mkono wake kwa ajili ya kuutumia kujichaji. Na Yangun alikuwa anaamini kabisa kwamba hana shida yoyote, yeye yuko sawa tu. Madaktari pamoja na watu wengine wakaanza kumuona Yangun kwamba ni mtu anayetaka kujiua. Imagine mtu anajikata, damu zinamwagika, anataka kuchomeka betri eti ajichaji bwana. Yangun alikuwa ni msichana mrembo sana, mrembo, alikuwa na nywele nzuri, mtoto anavutia, ana ngozi ina glow kabisa yani. Na bibi yake naye alikuwa anajifanyikiza na kumwambia kwamba ni kweli na mimi naamini wewe ni cyborg. Sasa akiwa kwenye kazi yake kule ofisini kwao wanakotengeneza redio, siku moja Yangun bwana akajipigisha shoti kwenye socket, akaanguka moja kwa moja mpaka chini. Akiwa ameanguka chini, unajua shoti ikikupiga unachanganyikiwa. Akaangalia vidole vyake vya mguuni bwana, akaanza kutengenezea picha kichwani, ingawa yeye alikuwa anaona kama ni kitu kinachotokea kwamba vidole vyake vinaonyesha kupanda chaji bwana. Mara cha kwanza kikaonyesha rangi, cha pili kikaonyesha rangi. Sasa kichwani mwake ikawa anaona kama chaji zinaongezeka kwenye mwili wake. Lakini kidole gumba chake kikaonyesha kwamba chaji yake imejaa na kuonyesha vipicha hivi. Dogo ana hallucinate, yani anaona vitu ambavyo sio vya kawaida. Lakini kusema ukweli ni kwamba Yangun alikuwa na matatizo ya kiakili. Alikuwa anateseka na matatizo ya kiakili. Unajua watu wengi wenye akili zilizopitiliza wakati mwingine huwa wanakuwa ni kama vichana wenyewe. Sasa nadhani huyu dem naye alikuwa amefikia kwenye hali hiyo sasa. Na kwa sababu hiyo ilibidi apelekwe kwenye hospitali ya vichaa, kwa sababu alikuwa hataki hata kula chakula. Yeye anachotaka ni mabetri tu aweze kujichaji. Lakini maisha yake yote Yangun yamekuwa yamezungukwa na vitu vya utaalamu. Yani alikuwa ni mtu ambaye anapenda machines, yani na utengenezaji wa vitu sasa vya electronics, tangia akiwa mtoto mdogo kabisa. Lakini pia unajua alikuwa anapoteza direction ya maisha yake kwa sababu hakuwahi kupata malezi yale ya moja kwa moja ya wazazi wake. Mama yake alikuwa yuko busy sana na restaurant aliyokuwa anaiendesha. Alikuwa hawezi hata kupay attention kwa binti yake Yangun. Ndio maana binti akawa anafanya mambo yoyote anayoyaweza yeye bila kuwa na guidance yoyote ya wazazi. Lakini baadaye mama yake alikuwa anajua kwamba binti yake mambo anayoyafanya ni upuuzi tu na anajiendekeza bwana. Lakini baadaye tunamuona anakuja kureveal kwamba alikuwa anajua nini kinachoendelea pale. Hali ile ya mtoto wake alikuwa anaifahamu kabisa kumbe, ingawa alikuwa hataki kuizungumzia tu. Na yeye alikuwa yuko busy kutotaka kumsaidia binti yake na kujifanya yuko busy na mambo yake. Lakini mama yake finally akaamua kuongea huo ukweli. Akiwa anaongea na daktari pale kwenye ile hospitali ya vichaa, akasema kwamba hili jambo lilianza zamani sana. Akasema, daktari, unajua haya mambo huwa yanatokea kwenye familia nyingi sana. Lakini daktari akamwambia, mama, nenda straight to the point. Mimi nataka kujua ni nini kinachoendelea kwa mwanao. Akasema hii issue inaonekana nadhani Ni issue ambayo ya miaka mingi sana kwenye familia yetu. Lakini hata bibi yake Yangun, kumbe yule ambaye Yangun alikutana naye mwanzoni pale, naye sio mzima wa moja kwa moja. Naye ashawahi kupelekwa Milembe kwa sababu naye alishawahi kuwa anaona vitu ambavyo havieleweki. Yeye bibi yake alikuwa anaamini kwamba yeye ni panya. Na kwa sababu Yangun akiwa binti mdogo sana, alispendi muda mwingi sana bibi yake, ndio maana akaambukizwa hiyo issue na yeye. Yangun yeye anajiona anahitaji umeme kuweza kuishi. Bibi yake alijiona yeye ni panya. Si mchezo. Lakini Yangun baada ya kujua namna gani yeye anaishi na kutambua maisha ambayo bibi yake ameishi, ndipo akarealize kwamba yeye peke yake ndiye anayejua ni namna gani bibi yake ana feel. Yani ile feeling ya yeye kuhitaji betri na kuwa cyborg, alikuwa anaelewa kabisa namna gani bibi yake anavyoishi na kujiona yeye ni panya, kwa sababu hicho ni kitu ambacho kiko ndani ya moyo wao, walikuwa na feel hivyo yani. So ile mental illness waliokuwa nayo ilikuwa inawapelekea kuwaza namna hiyo. Na akiwa pale akaanza kuwaza namna gani anaweza akawakamata watu wale walioenda kumteka. Yani wale madaktari walioenda kumchukua yeye alihisi kama wameenda kumteka. Akawa anafikiria na kutengeneza picha kichwani mwake namna gani atakao wakimbiza na baiskeli yake na kuwakamata. Hadi akaanza kuwalazimisha na kutaka aondoke pale hospitalini, kwa sababu hiyo hali ikawa inamrudia sana ya kwamba anataka kuwakimbiza wale waliofanyaje, waliomkamata. Sasa Yangun alipofika pale hospitalini alikutana na mwanamke mmoja ambaye naye yuko pale. Yaani huyu hapa pamekuwa kama ndo nyumbani kwake, kwa sababu amekuwa mgonjwa kwa muda mrefu sana na alikuwa anapenda sana marangi rangi yani. Lakini pia alikuwa mwanamke mwingine ambaye yeye anatengeneza stories mbalimbali ambazo zinatoka kichwani mwake. Lakini pia alikuwepo mwanaume mwingine ambaye ugonjwa wake ilikuwa ni kwamba ni mtu mwema sana, hawezi kumkatalia mtu yeyote kitu chochote. Mfano leo mtu akamwambia wewe nataka nikumwagie mayonnaise, jamaa anakubali. Oya, mimi napigana kuna dadeki. Lakini jamaa alikuwa ni innocent kupitiliza, naye ndio ulikuwa ugonjwa wake huo. Yaani walikuwepo wengi, lakini alikuwepo tena jamaa mmoja anaitwa Park Il Sun au Park Il San. Huyu jamaa yeye shida yake ilikuwa ni kwamba alikuwa anaogopa kupotea kwenye dot. Yaani mfano ile dot ile ambayo unaandika kwenye karatasi yako, yeye akiiona ile anaogopa kweli kweli kwamba atapotea. Yaani ile doti itameza. Au akiona alama yoyote ambayo imekaa kama doti sehemu yoyote ile, jamaa alikuwa anaogopa kwamba atapotea na kuingia humo. Lakini huyu jamaa alikuwa na uwezo wa ajabu sana wa kuiba abilities za wengine pamoja na quality zao. Mfano wewe una skills ya utengenezaji wa redio, yeye ana uwezo wa kuiba kutoka kwako akaichukua yeye kwake. Naye ndio ulikuwa ugonjwa wake, alikuwa anaamini kwamba ana uwezo huo pia. Lakini Yangun yeye alikuwa anaonekana hayuko interested na hao watu wote waliowakuta pale. Kitu ambacho yeye alikuwa anakifanya muda wote ni kuendelea kujichaji tu, kutumia betri, anajichaji mtoto wa watu. Na aliendelea kuamini kwamba yeye ni cyborg na ana nguvu kuliko mtu mwingine yeyote pale. Akiwa pale hospitalini, Yangun akaanza kumfikiria sana au kufantasize kuhusu Bwana Ilsun ambaye tulimzungumzia pale mwanzo. Sasa kwa bahati mbaya hawa wote wawili symptoms zao zilikuwa zinaelekeana hivi. Ilsun akawa anajielezea kwamba ni yeye mtu ambaye hana sympathy na ana uwezo wa kuiba nafsi za watu wengine na akazitumia kwa ajili ya maisha yake. Huyu kijana alijiona yeye kama ni mtu na nusu ya. Sasa hapa tuna cyborg na tuna jitu ambalo linaweza likaiba kitu chochote. Linaweza likaiba taaluma yako, linaweza likaiba nafsi yako na kila kitu kudadadeki. Noma. Oya, usipachukulie poa Milembe mwanangu. Oho. Na jamaa alijitengenezea maski yake hiyo. Akiivaa hiyo anajiona mtu sio wa dunia hii yani. Yuko nje ya muda kabisa yani. Lakini jamaa alikuwa ana shida moja yeye pia. Akiwa muoga, akiwa na hofu, alikuwa anapiga mswaki kwa vurugu kweli kweli. Kwa sababu alikuwa anaamini kwamba akipiga mswaki hatoweza kuingia kwenye dot au kwenye tundu dogo sana. Akiwa na mswaki mkononi, basi mswaki utamzuia kufanyaje, kuingia huko. Lakini pia unajua hata mkiwa watu ambao hawajielewi walikuwa wanasaidiana. Park Il-sun yeye kazi yake alikuwa anafanya, anawasaidia wengine kwenye nyakati zao ngumu. Unajua utu na wenyewe bado unakuwepo. Akawa anawachukua watu mbalimbali wale ambao wako mle hospitalini, anaenda nao kwenye park, wanakaa na kuongea na kusaidiana vitu mbalimbali, angalau awasaidie kurelease baadhi ya vitu kwenye moyo wake. Jua alikuwa ni mtambo, lakini sio mtambo wa moja kwa moja. Siku moja akachukua nafsi ya mtu mmoja ambaye yule bwana alikuwa anapenda sana kuomba msamaha. Lakini pia akachukua ya mwingine ambaye alikuwa ni mtaalamu wa kuimba kwelikweli, lakini hakumsahau Yangun. Akachukua nafsi ya Yangun ya kuwa na huruma. Yangun alikuwa na huruma pia. Sasa Yangun au Cyborg baada ya kuibiwa nafsi yake hiyo akamaindi kwelikweli, akaona hii ni kama dhambi kabisa yani. Sasa Yangun akawa ameishiwa na huruma baada ya kuibiwa nafsi yake ya huruma, na akaanza kutengeneza mpango wa kuwakamata the whites. Yani the whites akimaanisha watu waliovaa nguo nyeupe, ambao ni nani? Ni madaktari ambao walishawahi kuja nyumbani kwao wakamchukua bibi yake, na yeye ndo hao hao waliomchukua pia. Anasema kidnappers au the whites. Hao wapuuzi alikuwa anawachukulia kama watekaji kudadadeki, asijue kwamba ndo madaktari wanaomsaidia hata yeye. Siku moja Yangun akamfuata bwana Elsun, akamwambia Elsun, tafadhali usinirudishie hiyo huruma yangu, nina mission nataka niifanye kwanza. Na akawa ameota kabisa kwamba atatumia mwili wake kutoa risasi na kuanza kuwatandika madaktari pamoja na wafanyakazi wa pale hospitalini. Akinyosha tu mkono hivi, mwanangu, mashine zinachomoka cha cha ta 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 ta. Oya, huyu jamaa alikuwa amefika kwenye hali mbaya sana ya ugonjwa kudadadeki. Na baada ya pale akawa anajiona kwamba ameshiwa nguvu bwana. Akaenda sehemu akachukua mabetri yake kibao na kuanza kujirecharge. Anarecharge sasa mwenyewe. Yeye akilamba betri anajua hiyo imeingia hiyo kudadadeki, utajua wewe. Lakini madaktari walivyomwangalia waliona kabisa kwamba huyu anahitaji msaada, kwa sababu alikuwa anakataa kabisa kupata chakula cha binadamu. Yaani alikuwa hataki kula wali, ubwabwa, maharage, kwa sababu aliona kile ni chakula cha binadamu. Yeye sio binadamu, yeye ni cyborg bwana, anahitaji umeme kuweza kuishi. Sasa madaktari wakaanza kumuonea huruma na kusema kwamba huyu inabidi alazimishwe kula chakula. Na Ilsun akaanza kumuonea huruma Yangun. Jamaa akaamua kufanya kitu kimoja ili aweze kula. Ilsun angalau akili yake ilikuwa inafanya kazi kidogo kuliko watu wengi waliokuwa mle ndani. Akaamua kutumia njia mbadala ili aweze kumsaidia huyu binti Yangun aweze kula. Akamwambia Yangun, sikiliza, mimi nina uwezo wa kuingiza vimelea vya umeme kwenye chakula na nikakutengenezea device ambayo itakaa mgongoni kwako wewe kwa ajili ya kukusaidia kutengeneza energy ambayo itakuwa inajigenerate yenyewe. Sasa ukiwa unakula, ile ambayo imekaa mgongoni itakuwa inajisaidia kutengeneza umeme bila kuhitaji betri. Binti akakubali mapema tu, akachojoa nguo zote, asiogope hata kwamba huyu mwamba ni mwanaume, kwa sababu jamaa lilikuwa ni liongo, likawa limemchola tu na maka peni mgongoni na kujifanya fanya linafanya vitu fulani fulani kuonyesha kwamba limemtengenezea device mgongoni kwake ambayo itakuwa inamsaidia kuingiza umeme kwenye mwili wake akiwa amekula chakula. Yaani akila chakula anachaji ile betri yake ya nyuma. Akaanza kula kweli bwana, akawa anapiga msosi mbaya yani. Hilo jambo likawa limewafurahisha sana madaktari, lakini bado Yangun alikuwa hayuko comfortable. Lakini Yangun akiwa bado hospitalini akawa anapata njozi mbalimbali kuhusu bibi yake. Bibi yake alikuwa anataka kumwambia kitu inaonekana. Kama anataka kumwambia, kumpa point ya namna vile ambavyo Yangun yeye yupo, kwa nini Yangun yuko kama vile. Akawa ana struggle kweli kuweza kumuelewa bibi yake. Lakini baadaye akaenda kumwambia Ilsan kile ambacho amekuwa akikipitia sana. Na Ilsan akatafsiri ile ndoto na kusema kwamba inamaanisha kwamba anataka kuuharibu ubinadamu. Yani anataka kuwabadilisha mabinadamu wote wawe maroboti, lakini hatofanya hivyo mpaka ajibadilishe yeye. Ndio maana amekuwa anataka beti na kujiita yeye cyborg na kuwa cyborg. Sasa baadaye Yangun pamoja na Ilsan wakawa wamerealize kwamba umeme wenye voltage kubwa sana ndio utakaoweza kumsaidia ubinti aweze kujiweka sawa na kupata nguvu zaidi bwana. Sasa umeme huo ni ngumu kuupata. Zaidi ya yote wakaona kama radi ndio umeme pekee ambao unaweza ukamsaidia. Sasa akaamua kwenda kwenye mvua kubwa kwelikweli, na Ilsuni akiwa anamsindikiza, akiamini kwamba antena ya redio ina uwezo wa kukamata radi. Kumbuka alikuwa ni engineer anatengeneza redio, so anajua vitu vingi kweli kuhusu umeme. Sasa lengo lake pia ni kujiweka awe na electrons nyingi sana. Nyie ambao hamjasoma physics mniache hapa. Mimi nimesoma physics yangu naitumia vizuri leo kwenye hii movie. Mambo ya electrons, neutrons, oya na protons mtajua wenyewe. Sasa akanataka voltage nyingi sana Ili electrons zake ziweze kuongezeka mwilini. Akawa anahitaji voltage bilioni 1. Aka kaitaka kakauke kwa sababu umeme wa majumbani tu peke yake ni voltage 200 na kitu. Sasa imagine 240, 250. Sasa imagine kenyewe kanataka billion voltage. Oya. Sasa wakawa wametengeneza tenti hapo sehemu ambako ni mlimani, ili mvua kubwa ikianza kunyesha na radi za balaa ziweze kumsaidia yeye kuweza kujicharge. Na lengo lake ni kuupoteza ulimwengu, yani afutilie mbali binadamu. Binadamu wote wawe kama yeye, yani macyborg. Akawa ametengeneza antena yake ndefu sana kwenda juu, na kikawaida kisayansi hii ilikuwa ina nafasi kubwa sana ya kukamata shot kutoka kwenye lightning, yani kutoka kwenye radi. Lakini kumbe Ilson baada ya kugundua vile, alikuwa ameamua kuchukua kile kizibo cha kwenye wine kile akakichomeka pale juu ili radi isije kaingia kweli ikamuua huyu mtoto, kwa sababu huyu mtoto angekufa huyu. Na jamaa aliamua kufanya hivyo, kumkubalia kila kitu mpaka wakaja huku. Lengo lake tu aje ambadilishe huku pia, kama vile ambavyo alivyofanya kumdanganya kwa ajili ya chakula. Sasa wakiwa kwenye kile tent wametengeneza lada yao ile ya kukamata radi. Wao wako ndani ya tent wanasubiri tu radi na umeme mkali upige, ili binti akiwa kule ndani, kwa sababu ameshajiconnect na mawaya hapo, anasubiri tu apigwe shot. Ghafla bwana, upepo mkali sana ukaja ukavuta kile kitenti chao. Na kumbuka wamebeba chakula hapo, wamekaa hapo chini, na radi ikija hapo sasa, maana yake binti atakuwa anapata umeme wake na kuendelea na maisha yake. Asijue kwamba angekauka hapo hapo na kufa hapo hapo. Lakini sasa ndio tenti limechomoka, mvua ikaanza kulowanisha vitu vyao pale. Lakini Yangun akata anaangalia hivi chupa ya wine, akagundua kwamba wine yao waliobeba iko wazi na maji ya mvua yanaingia ndani ya wine. Akanajiuliza kifuniko kimeenda wapi? Sasa Elsun akachukua ile wine na kuficha lile tundu kuweka kidole chake pale. Hataki kabisa binti ajue kwamba kizibo amekichukua yeye na kukiweka juu kule ili asije akapigwa na radi kweli kweli. Lakini baadaye Yangun akarealize kwamba jamaa alichokifanya ni kwa ajili ya kumzuia yeye asipatwe na ile radi. Akawa amerealize bwana. Akaanza kuchomoa vile vitu alivyovibandika, na sini ikahama moja kwa moja mpaka asubuhi, kijua kinachomoza, alafu kuna rainbow pale, na vijana hao wawili wameshasahau misheni yao kabisa, wanaanza kumwaga mayonnaise pale bwana. Kwa mbali wanamwaga mayonnaise mbaya mbaya. Na hapo sasa ndio mwisho wa hii filamu, ikimuonyesha binti amerealize kwamba yeye ni mjinga tu na ameanza maisha mapya na muhuni sasa. Sasa tuenzetu moja kwa moja kwenye yale makomenti yetu ya kishujaa. Komenti ya kwanza inatoka kwa Bakari Abdallah, anasema pia nimesahau kukupa makopa yako bro. Akamwaga makopa kopa na maua fulani hivi. Akaendelea na kusema lakini ili upate maflawa mengi tafsiri movie nzima nzima, kama anavyofanya DJ Juma Khan. Ukifanya hivyo basi utawapindua ma DJ wengi, kwani sauti yako ni maua kibao, yani ni nzuri. Alafu kamwaga makopa, inaendana na movie. Lakini please please zisome comment zangu, niko Pemba mie, yani huku movie watu wanazipenda mno. Asante sana brother. Ushauri wako ni mgumu kidogo kwa sababu YouTube hawaruhusu movie za watu wote, otherwise tutakuwa hatufanyi kazi kabisa brother. Samehe kwa hilo, lakini litakuwa ni gumu sana. Huyu anasema anaitwa Joseph Blessed. Anasema I love your clear and humorous way of explanation. Alafu kaka li emoji la kucheka, alafu na mkopa. Thank you so much brother Joseph. I respect you na nakukubali kinoma noma. Huyu anaitwa Zainab. Anasema kijana wetu amejifunza kwa kuonja harmful ya jela, maana Ramadhani imeweka pia katika sababu moja wapo ni kujua ama kuhisi vile maskini wanavyohisi wakishinda na njaa. Allah akubariki sana. Asante sana Zainab, na tumeisoma hiyo kweli bwana. Nilikuwa sijui, lakini leo umenisanua Zainab. Asante sana. Huyu anasema hello, hello. Anasema naitwa Jalia from Kigamboni. Miss DJ, napenda sana movie zako unazotafsiri. Alafu kamwaga likopa pale. Alafu akaendelea akasema ila nina ombi. Niambie ombi lako.
Naomba utoe mwendelezo wa Kisiwa cha Wanawake Bikla. Sasa asante sana. Asante kwa komenti yako kwanza. Lakini shida ni kwamba hii movie ni ya zamani sana na hawakutoa mwendelezo. Hawakutoa mwendelezo. Nitajaribu kutafuta kama mwendelezo wake upo, lakini I'll try my level best. Huyu anaitwa Sentala Jin anasema sikuwahi kulike, ila kusema ukweli upewe maua yako. I say mara nyingi nipatapo mapumziko basi huwa naangalia chaneli hii na nafurahi sana. Mitano tena ise. Oya, mitano tena au vipi? Amna noma, asante sana. Comment ya mwisho inatoka kwa Bakari Abdalla tena. Nimesoma comment yake ya kwanza lakini nitasoma comment yake ya mwisho pia. Anasema oya Mr. Mayonnaise, kamwaga maua. Siku zote angalia, yani anamaanisha naangalia movie zako, lakini nilikuwa bado sija subscribe wala kutumia comment. Kaeka kicheko pale. Akasema kwa hiyo leo nimeamua vyote nivifanye viwili. Yani maana yake ya subscribe pamoja na kufanyaje na kuandika comment. Akasema nakuomba comment yangu uisome movie ijayo. Pia ushauri wangu ni zile movie za mtu kumuingilia mama yake au mama wa kambo au dada yake au mume kwa mume au mke kwa mke. Kiufupi sitawamaliza ambao hazina maadili mazuri, usituwekee. Kwani muda mwingine sisi hizo movie tunaangalia na familia zetu. Akiwepo baba, mama, dada. Oya, nimekuelewa sana mwanangu, na honestly nitafanya hivyo. Asante sana kama umefika mpaka hapa mwisho, na usiache kulike video hii, usiache kushusha comment yako, na la msingi usiache kusubscribe. Oya, ninawapenda ile kinoma noma noma yani. Asante sana.